Annita anarudi kwake nyumbani.
So mani mimi si nilisema. Nilisema wengine wakaanza kunipiga vita. Unajua Annita sio mbaya. Yale wale wanamadvice ndio watu mbaya kabisa. Wale wanampea advice mbaya.
Na ni kweli.
Kwa sababu kama sasa hii anarudi na Wambua tayari kwa Senior Dave Studio.
Na sisi
Sasa wale walikuwa wanasema Annita alitoka, hata Annita mwenyewe alisema alitoka kwa sababu ya Wambua.
Hilo jambo kwanza tulisikia yeye mwenyewe alisema alitoka kwa Senior Dave kwa sababu ya Wambo.
Alisema Wambua anaharibu ndoa yake.
Wambo alikuja hapo akasema aliharibu ndoa yake, akamuonyesha madharau, akafanya sijui nini, ikapelekea yeye kutoka na akamwacha Wambo huko.
Na sasa yeye anarudi. Ama Mungu ameingia kwa roho yake. You know, kila kitu wakawa inakuwa na mwanzo na mwisho. Yeah, maybe kuna penye Mungu ametenda maajabu, Mungu ametenda mambo na mpaka ameona kukaa mbali na Bwana ni mbaya.
Mpaka ameona nikikaa huko
Unajua mwanamke ndiyo nyumbani, mwanamke ndiyo nyumbani.
ni mbaya. Ni kweli
Kwa sababu tena mwanamke analeta furaha ndani ya nyumba.
kabisa. Na hata Biblia inasema mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, mpumbavu anapomoa na mikono yake miwili.
Na mwanamke mpumbavu na anabomoa as in, yani wanataka ufafanue kwa wale watasikia wanabomoa aje.
Sasa mwanamke yule mpumbavu kubomoa nyumba yake si akuja anza kuangusha matofali chini na nini. Ni pale utapata hakuna raha kwa nyumba yake, hakuna amani kwa nyumba yake, mpaka sasa unapata wamepelekana kufanya divorce, kuachana, mambo kama hayo.
Aha. Ehe.
Ndio yanaonyesha huyu mwanamke ni mpumbavu. Lakini yule mwenye hekima unapata raha iko ndani ya nyumba kwake, kuna kaa smart manake unajua hata hizi nyumba zenye tunajenga DCI, tunasema hii nyumba nimejenga.
Le. Ehe.
Ile nyumba umejengea bibi yako, sio umejenga nyumba yako.
Yeah.
Manake yeye ndiye anajua kila kitu. Unajua unaweza ukakaa wewe ni mwanaume hata nguo yako hujui mahali iko.
Unasemaje?
Nguo zako manake yeye ndiye anafua, anajua mahali alipiga pasi akaweka.
Lakini mimi nikoa siwezi ruhusu bibi yako afue nguo zangu, nafua peke yangu.
Basi utakuwa uko na shida.
Shida gani?
Sasa bibi yako, wacha kwanza nikuambie Simeon.
Unajua?
Bibi yako hata Biblia inatuambia ni msaidizi wako, si ndio?
Ni msaidizi.
Kwani alikuja? Ndio. Kwani alikuja akusaidia kufanya nini?
Sasa alikuwa ni kwani kuosha vyombo ama?
Aoshe vyombo, akufulie nguo. Sasa sio ndio amekusaidia? Manake saa hii unafua nguo unateseka, unaenda huko unafanya hiki na kile, lakini akikuja akikusaidia kufua nguo, si yeye ndiye atafua, apige pasi. Kuna uwezekano hata utakuwa unamuuliza, ile nguo yangu inakaa hivi na hivi iko wapi? Ndiye akwambie iko mahali fulani, ama akupatie ndio hii.
Sasa mimi nimekusikia. Mimi kwangu mimi hapa siwezi furahi mtu akitengana na familia yake.
Ni kweli
Mimi nataka wa familia kikuwa pamoja venye Senior Dave alisema I want to get back my family. Na nilisema hiyo ni idea nzuri, anafaa fanye haraka venye ni stahili ifanywe.
kabisa.
Bibi yake arudi.
Na
Na kuna mambo mengi, kuna jambo mengi kuhusu huyu bibi yake kurudi. Maybe anaweza rudi kumaliza Dave kabisa
ama akarudi kujenga.
ama akarudi kujenga.
Manake sasa maybe ameenda huko nje ameona ai kweli hapa dunia imemfundisha kidogo.
Dunia, unajua dunia inafundisha watu.
Sasa ndiye atakuwa amerudi amesema ni Sasa nikiingia kwangu nikipata hiyo nafasi ya kurudi huko nitashikilia, nitamake sure hiyo familia imekiroho.
Ile mdomo mdomo ya watu inafundisha watu kabisa.
Sasa maybe hiyo ndio mambo mawili, either ajenge kabisa ama abomoe,
Wacha nikwambie. Ama bomoe kabisa. Sasa maybe be careful. Kwa hapo kwa vitu viwili inaweza fanyika. Either jenge kabisa, ishike kuwe strong nyumba yako kuwe na familia yako, ama iwe kuwe imefinishiwa kabisa.
na ikue nzuri kabisa, imeisha.
So hapo you must think twice. I can't say that Annita asirudi, arudi. Mimi nataka arudi na Annita must stop this the following things I want to say here. Number one, Annita must stop. Must stop.
Yani must must
Must underline. You must lazima kuwe na capital letters.
na iwe underline.
Yeah, underline a red pen. Must do what?
Uncle,
Must stop doing what? Must stop kutoa vitu vya nyumba nje.
siri za nyumba, siri za nyumba ni za nyumba, sikae hapo.
Siri za nyumba. Sijui oh, mimi ni oh, noko, ya bwana yangu hakuleta sabuni ya kuosha nguo, unga hakuleta, oh, tomato moja alileta tomato imeoza. Oh, omena alileta lakini omena kichwa omena zote zilitolewa.
Vitu kama hizo.
Zimeng'olewa. Mbona hakuleta omena na kichwa?
Vitu kama hizo zote hufai kutoa nje ya nyumba. Wewe na Senior Dave, these people are, Dave is famous. Hata wewe you are famous. So the moment ume leak out siri za nyumba zako, kila mtu ataongelelea. Na saa hii mimi nakupea onyo. Usirudi kubomoa nyumba ya Senior Dave. Rudi na ujenge.
Kwanza tuseme hiyo ni nyumba yake.
Usipende usi yeah.
Tusiseme hata ya Sina Dave, hiyo ni nyumba yako Annita.
Nyumba yako usijukuu.
Usirudi kuibomoa. Yes.
Tafadhali nakuomba tu.
Yeah.
Nakuomba. Najua maisha yamekuchapa hapo. YouTube hailipi. YouTube hailipi. Maanake YouTube inalipa kama watu wana subscribe. YouTube ya kulipi.
Na pia unajua
Pesa imeisha. Nywele zi, mtoto anataka kwenda shule na mtoto anataka baba yake.
mtoto anataka kurudi shuleni.
Maanake usizoeza mtoto nje, mtoto atakuuliza baba yangu ni wapi?
Ni kweli.
Ni baba yangu yako wapi?
Na lazima msaidizi.
Alafu rafiki yake akuje hapo aanze kubadi, daddy, kumbe hata sio baba yake. Sasa we must this to everyone, not only Annita.
Kwa kila mtu.
Annita, lazima utengane na wale wanakuambianga advice kijinga kijinga. Ati you keep on moving. Sasa wale keep on moving. Sasa wale kuna wengine walikuwa wanaambia Annita, keep on moving baby girl.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kukuambia. Manake ukiangalia hata sisi video zenye tulifanya nyuma, tulikuwa tumesema Annita ni mbaya. Lakini mtuelewe vizuri, yule Annita yule mwenye mnaona yule mtu si mbaya. Chenye kilikuwa ni kibaya ni ile tabia yenye ilikuwa ndani. Hiyo hiyo yenye tumesema saa hii imerekebishwa na maisha huko nje. Sasa akirudi ndio maanake tunasema anaweza kuwa ni ndio hatujasema hatujui kabisa.
Are you sure amerekebishwa?
That is why tumesema anaweza kukuja kujenga ama kubomoa. Manake tungejua kama amerekebishwa, tungesema akirudi mambo ni nywe, kila kitu itakuwa safi.
Unajua ndoa, nimekubali ndoa, huwezi vita lazima ikuwe bibi na bwana, lazima kuwe na mvurutano kidogo. Lakini kitu mbaya sana ukitoa nje, hiyo ndio kitu mbaya zaidi.
Lazima kabisa. Siri za ndani zibaki ndani.
Ibaki ndani. Na ujue mwanamke ndiye anaweza kuwa ukue rich ama ukue poor.
Hiyo hiyo mimi niko na wewe 100%. Unaweza ukawa uko na mali kama saa hii DCI. Uwe uko na mali umejiwekea vizuri, umejipanga vizuri. Halafu wacha uoe. Hey!
Hey, nimeramba hata matako imeisha.
Kwisha!
Uliza Tycoon, na Tycoon anajaribu kuwa na girlfriend. Imemalizwa.
Nakwambia hata wageni wenye wanakujanga kwa nyumba yako watakuwa wanaweza kufukuzwa. Marafiki yako mara ukaanza kuambiwa, kwanza hata ukaanza kuambiwa hata mamako ni mbaya.
Na venye wanawake wanakuwa na marafiki, huyu ni auntie, huyu ni ndugu. Unajua wanawake, ukiwa mwanamke mjinga, yani kila mtu ni anko ya kazini yake.
Ah.
Kila mtu ni kazini yake. Huyu ni na huyu ni nani?
Huyu ni kazini yangu. Ah, huyu ni mjomba.
Huyu ni yule.
Oh, huyu ni sijui ni nani. Nani?
Hata boyfriend yake ambaye alimbreak virginity anasema ni uncle.
Anakwambia ni anko. Kwa sababu huwajui.
Cousin. Eh.
Na unajua ukipata mwanamke mjinga kabisa anaweza waleta mpaka wengine kwa nyumba. Ukimfumania anakwambia, ah, huyu ni cousin kutoka kwa upande wa mamangu.
Eh. Upande sasa sisi hata upande wa mama yake real, upande wa mamake mwingine.
Anakudanganya. Lakini nikwambie ukweli, hakuna watu wanadanganya ndani ya ndoa kama wanawake.
Kama wanawake wanadanganya.
Ukiwakombea mwanamke na mwanaume, of course wanawake wanacheat sana. Yaani wanadanganya.
Laka
Mwanamke anaweza akawa na siri ameficha. Wewe uko tu sawa hivi.
alafu hii kitu watu wanasemanga ati pesa mali ya mwanamke ni yake.
Hey.
Alafu mali yako ni yangu na yeye, yako na yeye. Hiyo kitu ilitoka wapi?
Hao ni wanawake wako na hiyo slogan.
Hiyo ndio kitu inaharibu, hiyo ndio kitu inaharibu sana ndoa za watu.
Hawa wanawake ndio wako na hiyo slogan. Anasema pesa yako wewe kama bwana ni yetu. Yake yeye binafsi ni yake yeye.
Ni yake binafsi. Tena hiyo yako na yeye, yako na yake bado anaiba tena.
Bado tena anaiiba.
Anajenga nao kwao.
Ndio maana yake nimekuambia ni Mungu atusaidie uweze kupata bibi mwenye ako na hekima. Ukipata mwenye hekima hakuna.
Wako. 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 Kuna mwanamke anaweza kuja kwako kwa vitu viwili. Akukule ama mujenge, mujengane pamoja.
Kabisa.
Akumalize ama mujenge na yeye pamoja.
We, lakini tukimalizia nikuulize kaswali. Wambui ako na hekima ama bado?
Ya, yule ako sawa.
Ako sawa.
So dangadanga amewahi.
Naona dangadanga is a joker. Sasa mwanamume gani anaenda online ananunua vitu kwa surprise dem? Ushaona wewe? You know some men are not romantic.
Sasa ati sikia nikwambie, hapo sasa ndio dangadanga kuna makosa. Ukisaa kinunua online, umekionyeshana kila mahali, hata yeye amekiona. How can you surprise her?
That's bullshit.
Sasa utamsurprise aje na asaona, anajua kabisa unaniletea kitu fulani.
Hiyo ni ujinga.
Sasa hiyo hapo ndio ujinga. Unajua ile surprise hata ikiwa ulinunua shilingi 50, lakini umekaweka vizuri mahali, ukikuja ukimwambia surprise, hata hakutarajia, hakujua kama unamletea, basi inakaa iko na mfuto fulani kuliko wewe ushanunua ukamuonyesha ukamwambia kama nini sasa naweza inua hapa. Ukamwambia hii nimepepa hii na kuletea hii kama zawadi na kuletea surprise
Mimi nilisema hiyo kitu alikasirika. Na hiyo ndio episode tunakuja nayo. Kweni makini. Let's meet. Subscribe, like and share. Simeon, Uncle Simeon, C Team Dave. Subscribe. Kwa wale wanafanya loyalty test, kila mtu apaka YouTube subscribe. Don't meet someone we have not subscribed, alafu unapita tu.
kabisa.
One day one time wewe pia utajipata mali tuko. Bye bye.
Bye bye, tunawapenda sana.